Mimi kusema kwamba mashindano yote bora wameshiriki mashindano yote walikuwa bora sikubali. Kwa sababu klabu bingwa wametolewa tu mapema tu. Umeona? Wakatelemka, wakaingia katika Confederation Cup, ndio hivyo wamefanya vizuri, nawapongeza.
Kwa hichi ambacho wamekifanya Yanga msimu huu. Fainali hiyo Federation ya Africa lakini pia Federation ya Azam Sports. Kuna kipi cha ukiongea ukiwa kama mwana Simba?
Nawapongeza mwaka wao wamefanya vizuri.
Kuna chochote cha kujifunza kwa watani wenu?
Nawapongeza. Kwa sisi si kwamba sisi Simba hatuwezi tukajifunza kwa Yanga.
Kivipi hamwezi kujifunza?
Hatuwezi kwa sababu hayo aliyofanya wao yote sisi tushapitia. Wao ndio wanajifunza kwetu sisi.
Mshapitia vipi?
Tushapitia, tushacheza fainali za CAF Confederation. Umeona bwana, tushaingia, tushacheza final, nusu finali tena ya Champions League. Umeona bwana, tushacheza yani mashindano nikana nani, tushaingia klabu bingwa mara karibu mara robo finali karibu mara tatu. Kwa hiyo sisi hatuna cha kujifunza mbele ya Yanga. Yanga ndio wajifunze kwa Simba. Kwa sababu toka wapate ubingwa wao miaka 29 sasa hivi ndio kwanza mwaka huu. Umeona bwana, wamefika finali. Sisi tushapita huko, hakuna cha kujifunza mbele ya Yanga sisi.
Wanakwambia mnaleta historia, vitu vilivyopitwa na wakati. Wanakwambia kipindi hicho kombe hilo lilikuwa haliiti shirikisho la Afrika, kulikuwa kuna jina walikuwa wanaliita, jina gani sijui.
Sasa hawa watakuwa huo utakuwa ujinga huo.
Wanakuwa
Kwa sababu kombe hilo limebadilishwa tu majina. Kama ulivyoona sasa hivi, zamani ligi yetu ilikuwa inaongozwa na nani? Na Vodacom. Sasa hivi imebadilishwa. Umeona bwana? Inaongozwa na NBC. Sasa wewe ukisema kipindi kile bwana hicho tulichukua Vodacom, kwa hiyo kombe lile sio. Isipokuwa kombe hili hapa la NBC ndio tutakuwa ndio tumechukua. Huo utakuwa huo sio ujinga wa kimpira huo. Ujinga wa kimichezo huo.
Ujinga wa kimichezo. Kwa hiyo unasema kwamba Yanga hamna cha kuwaiga.
Hakuna cha kuwaiga. Simba wamefanya yote.
Lakini umekuwa mwaka wao bora kweli kwenye mafanikio msimu huu.
Wamepata mafanikio. Nasema kila siku kwamba mwaka huu Yanga amepata mafanikio kutokana na nini? Amepata fursa nzuri kutokana na kwamba amekutana na timu ambazo si wale wakubwa. Na yule mkubwa ambaye aliokutana naye alikuwa mgonjwa.
Mkubwa aliyokutana naye.
TP Mazembe alikuwa mgonjwa, TP Mazembe. Kwa hiyo hao ambao wengine walikutana nao, hizi timu za kawaida, sijui Rivers, sijui Morumo, sijui na nini. Hizo ndio kwanza sisi timu zenyewe tunazisikia tu. Rivers tumesikia mwaka juzi, sijui mwaka juzi, ndio kwamba kuna timu imeshindana na Yanga. Kwa mwaka huu timu ya Afrika Kusini, mimi miaka yote hapa mpaka umri wangu huu ndio kwanza nasikia leo Morumo sijui nini ndio kwanza imeletwa na Yanga. Nimeshasema TP Mazembe ni timu kubwa lakini wagonjwa.
Wanakwambia nyie mnaingia mara kadhaa lakini hamna mnapofika.
Sisi tunafika kiwango katika kikubwa kabisa. Na ili ujue kwamba sisi tunafika kiwango kikubwa na tunakutana na watu wakubwa. Wewe angalia yule ambaye sisi alitutoa robo finali katika Champions League, yuko wapi leo? Rudi nyuma vile vile aliyetutoa sisi katika Confederation Cup hilo la CAF la sasa hivi la Yanga, alicheza nini na yeye? Kwa hiyo sisi tukiona tunatolewa na watu wa maana, tunatolewa sisi. Tunakutana na watu wa maana tofauti na Yanga mwaka huu. Hii fursa yao, wajitahidi walete kombe. Wasipoleta hii pengine hata miaka 50 itapita.
Hata kama unasema wamebahatisha, mbona kwenye ligi na kwenye Azam Sports mambo sio mazuri?
Sijasema kama wamebahatisha, sijasema kama wamebahatisha. Hawakubahatisha. Ila tu kwamba wamekutana na watu wenye kiwango chao. Wamekutana na watu wenye kiwango chao.
Kwenye ligi vipi? Hawajakutana na watu wenye kiwango chao?
Ligi vitu vya kawaida. Kwa sababu Simba haangalii sana, haangalii ligi. Sasa hivi yeye anaangalia klabu bingwa sasa hivi.
Azam.
Ikitokea bahati mbaya ndio hiyo anaingia katika kafu, lakini yeye Simba haangalii yeye kombe la ligi hapa Tanzania kwa sababu sisi tushachukua mara nyingi tu.
Kwenye Super League unaenda na wachezaji hawa hawa au vipi hao? Ukiwaangalia wachezaji wako.
Kuna balaa linakuja huko, usajili wa nguvu unafanyika na Mo mwenyewe. Mo mwenyewe mwaka huu ameshika usajili wa yeye mwenyewe. Anajua nani wa kusurprise wachezaji hapa wa Tanzania, hapa wa nyumbani na huko nje za nje. Kwa hiyo kuna balaa linakuja. Yaani balaa linakuja hapo. Basi watu tena wasitegemee tena kuona kwamba namna gani mambo tu mazuri tu mwaka huu.
Mnalalamika kama ubahili fulani hivi kusajili wachezaji wa maana.
Sio ubahili. Ubahili hapana, isipokuwa tu kwamba walikuwa hawakutenda haki wale ambao waliopewa dhamana ile ya usajili.
Wakina nani hao?
Wa viongozi ambao kamati zile za usajili hazikutenda haki katika kutafuta wachezaji.
Kama walifanya kwa bahati mbaya sawa, hautolaumiwa, lakini kama walifanya kwa makusudi wanalaumiwa. Kwa sababu mchezaji unaweza ukamsajili akawa asiweze kufiti katika timu yako, na lakini unaweza ukamsajili akaja akafiti. Umeona bwana? Sasa kama walifanya kwa makusudi kumuona kwamba mchezaji huyu si chochote si lolote, lakini ngoja tumlete hapa, basi watakuwa wametukosea sisi washabiki wao, wapenzi wao wa mnyama. Lakini kama walifanya kwa bahati mbaya kwamba usajili haukuleta ni tija, basi ni vitu vya kawaida, hata Ulaya vipo hivyo.
Hata Ulaya vipo.
Naam.
Mayele nasikia Chama na Kasepe bwana.
Hawezi kusepa. Hawezi kusepa.
Yaani shughuli imekwisha.
Hapana. Chama hawezi kusepa. Hawezi kusepa mchezaji yeyote kwa sasa hivi, kwa sababu kila mtu sasa hivi anataka Simba, anataka ile nane bora ile aonekane na yeye anacheza. Mtu yeyote sasa hivi, hata huyo Mayele ukimwambia bwana Simba anakuhitaji. Unataka nini na nini na nini, anavunja mkataba hata leo. Watu wanataka timu kubwa, mashindano makubwa wanaonekane.
Mayele hajaingiza Simba.
Wewe kila siku kafu tu hapo na ndio itakusaidia nini?
Kila siku?
Kila siku kafu tu.
Wewe unakwambia kama Simba ndio anamtaka Mayele, lakini Mayele hataki.
Simba bado hawajamtaka Mayele. Na iwapo kama watakuwa wanamtaka Mayele, wewe Mayele hawezi akakosa kuja Simba. Kwa sababu ni timu kubwa, timu ambayo inacheza mashindano makubwa. Ataikataaje? Itakuwa tena basi mchezaji huyo hana mafanikio katika uchezaji wake.
Nataka wape neno moja la mwisho la kuwapongeza watani zako kwa msimu bora kwao msimu huu.
Sisemi kwamba msimu bora. Ni msimu tu ambao wameufikia, wamepata bahati, basi wamepata bahati.
Kwa
Na wapongeza kwa hilo. Wamepata bahati na wapongeza.
Bwana, shukrani. Mwananchi, mambo vipi?
Mambo safi Kama kawaida.
kama kawaida. Naona kwenye furaha ya kushinda kuingia fainali ya pili Shirikisho Afrika, lakini pia Shirikisho Azam Sports Federation.
Nashukuru sana Yanga wamepiga hatua kubwa.
Angalia kule, usishike maiki, usishike. Ndio.
Wamepiga hatua kubwa. Nashukuru sana Yanga, makombe yote yanakuja hapa Tanzania. Sisi hao Simba wanahangaika tu kwa sababu wabishi, na kama ubishi wao sisi hatusikii sana. Najua kwamba wenyewe wataona kazi yetu tuliyofanya wenyewe wameiona. Kwa hiyo sisi tunasema makombe yote yanakuja hapa, tunasherehekea makombe yetu. Sina mengi ya kuzungumza sana.
Kwa Yanga hii ya msimu huu ambayo imeonyesha makubwa, mafanikio makubwa zaidi katika historia ya klabu ya Yanga ndani, lakini pia hata nje ya mipaka ya Tanzania, zungumzia kimataifa. Una kipi ambacho unaweza kukiongelea kikosi chako?
Mimi nazungumza kwamba Yanga wamefanya kazi kubwa na wamejitahidi na wachezaji wenyewe vile vile nao wana morali ya kuleta makombe yote. Kwa hiyo mimi nasema nawashukuru sana wachezaji wa Yanga, mimi kama nikiwa mwananchi mwenyewe kwamba mpaka hivi sasa nasema kwamba Yanga ni timu kubwa na timu bora, ina wachezaji wazuri na kikosi chake ni kipana. Kwa hiyo nasema kwamba Yanga oe.
Unadhani kitu gani ambacho kimefanya msimu uwe bora sana kwa wananchi?
Kwa sababu usajili tumefanya vizuri na tumeona kwamba viongozi wetu wamejitahidi kusajili wachezaji wazuri na mpaka hivi sasa kwamba tunaona kwamba boli kweli linachezeka na boli tunaliona na tuna furaha. Kwa hiyo nasema kwamba wanajitahidi kiasi kikubwa na kombe tunalileta hapa Tanzania.
Unaingia sasa kwenye fainali ya Azam Sports Federation dhidi ya Azam. Azam wanaonekana wako bora kweli kweli msimu huu na wanalitaka kweli ile kombe ambalo lina jina lao. Unadhani utaenda kutoboa mkokoani dhidi ya Azam?
Mimi sina wasiwasi, najua Azam ni watu wadogo sana. Sisi wale hawatusumbui. Kwa sababu tumempiga Rivers, tumempiga Marumo na wenyewe wametuona na.